So kitu kingine ambacho nataka nikiaddress hapa, sababu mlipuko ni mkubwa sana kuhusu feedback, nani wameimba vibaya, mmetuaibisha na nini. Waga tunasemaga mziki unategemeana, sisi tunategemea media, media zinatutegemea sisi for content. Wasanii tunawategemea nyie mashabiki, na vivyo tunategemea watu ambao wanasambaza miziki yetu, tunategemea digital platform, unaona, sababu sasa hivi mziki is mostly digital. Vile vile tunategemea serikali iweze kuweka miundombinu ambayo inasababisha sisi tuweze kufanya business kirafiki zaidi na kifaida zaidi. So tunategemea serikali at the same time. Umeelewa? So na vile vile tunatarajia miundombinu yenyewe ndio hizo kama local tuzo au kuwe kuna tunapata incentives kuna kufanya baadhi ya vitu, tukitaka kushoot kuna locations za kitalii tu tunapata vibali kirahisi. Yaani vitu ni vingi sana ambavyo serikali inaweza kana sasa upande wake, lakini na mashabiki wetu sisi, ukiondoa timu ambazo wanazisupport, so to speak, hata hao wenyewe hawasupport ile yenyewe, kwa sababu you supposed to buy our music, you supposed to listen, to click, to share na vitu kama hivyo. Yaani kunakuta kuna watu wengine wana spend muda mwingi zaidi kuponda wasanii wasiowapenda kuliko kujiinvest na kuwasupport wasanii wanaopenda wao. Utasikia, "Ah, kazi hujui kitu, unaimba nini? Una hii song." Yani that's what mtu yuko invest. Baadaye achukue huo muda na hiyo nafasi na hilo bando push nyimbo ya msanii wake, anunue bidhaa za msanii wake. Sasa yeye unakuta ananiponda mimi hivyo. Mimi wasanii wangu, washabiki wangu wanaonikubali kabisa wananunua t-shirt, wananunua CD nikitoa na wanatumia WhatsApp. Alafu nikitoka hapo na nikitoa nyimbo wana share, wanasikiliza, wana enjoy, wananiuliza maswali private, wengine in public. Yani tuna community yetu, kwa hiyo hatulali njaa, unaona, kwa sababu watu wetu wana support ukweli. Nyie mnaacha kusupport. You have to support your people. Now a lot of people been complaining kwamba hivi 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 na hivi, lakini tufanyaje sasa jamani, wasanii wetu waweze kuwa wana perform vizuri kwenye hizo show? Wasanii wenu wapi? Yaani hao ambao walienda wakafanya wastani ndo wasanii wenu peke yenu. Kwa nini hizo fursa zisianze kutoka kwa wasanii wengine ambao wanaweza? Kwa sababu Tanzania watu wanaweza kuperform live ya level ya juu. Je, tulikuwa tunanadi nini? Tunanadi Bongo Flava genre au muziki wa Tanzania? Kwa sababu one of the biggest disappointment niliyoiona mimi ni kwamba waliotuwakilisha pale wote wanaimba wimbo muziki wa aina moja, yani all of them, wakati Tanzania is so rich with different music genres, subgenres na nini. Yani kwa mfano, of course ingawa Diamond aliimba kidogo kisingeli, lakini kwa nini hakukuwa na representation ya singeli? No, no. Kwa nini hakukuwa na R&B soul? Kwa sababu kuna watu wanapiga R&B soul ile yenyewe. Kwa nini hakukuwa na representation ya hip hop? Na usiseme hip hop haina hit songs, kwa sababu Darasa anafanya ana hits nyingi tu. Darasa, Joh Makini, they've been hitting in the last 5 years. Conboi has a hit. I heard Lunya was supposed to perform, sijamuona perform, lakini hata Lunya ana hit, unaona. So it's like you hawezi kusema hakuna hit, kwa sababu hits zipo vile vile, kwa sababu mnaweza kusema, "Oh, ni commercial, we need hits." Hits zipo, lakini kwa nini hakuna representation ya hip hop? We've been speaking kelele, kuna Tema ya Nation. Yes, Mex Cortez ameperform kwenye after party na bendi na kaua kinyama, lakini kwa nini hakuwepo kwenye main stage mtu ambaye ana uwezo akafanya vile vitu vikubwa? Unaona, kwa nini hakuna Diamond Soul, hakuna Grace Matata wapige vitu pale, watu wa Nyamwezi, Sean Garrett aseme naomba nimwandikie wimbo udada, unaona? Lakini it's like all that was not there. Was not reggae, kuna kina Double Warriors from the East, and tuonyeshe tuna variety kwamba bwana sawa, nasikia huyu na huyu na huyu wanawika huko, lakini kuna hawa. Na cha ajabu hata hao unafikia unawika wiki. Kuna mtu wa South Africa, dada mmoja hivi kama Afkaste, alikuwa anasema, "Bwana, nimeenjoy show ya Harmonize, it's the first time seeing him na kumsikia na amenifurahisha." Imagine na Konde Gang, Konde Gang, Konde Worldwide ndio mara ya kwanza representative wa South Africa anamuona. So which means hata ungemweka Max au Pablo, unaona, au Conboi, ingekuwa ni mara ya kwanza vile vile, na angefanya unyama, angeacha the same impact na feedback. So you get me, eh? Kwa hiyo ile iko platform ya kimataifa, tulikuwa tuna opportunity kweli ya kuinadi Tanzania kwa kiwango cha juu, sababu Tanzania kuna MI, unaona, at the same time hapo hapo kuna Black Bones, at the same time kuna Tiwa Savage, hapo hapo panaweza kaja Tyla, I mean akaja Ayra Starr, akitoka hapo anakuja Rema, akapiga Uzeba, yani kuna vitu tofauti tofauti ambavyo vyote, na at the same time wapo kina Simi, unaona, wapo wanaoimba Kilugha, kina Olamide, yani variety zipo. Unaona, lakini sasa sisi tuna watu wale wale karibia wote wanaimba kitu kile kile, Bongo Flava ile ile, aina ile ile, Baibuda, Bongo Flava, na siku hizi wanaimba na Afrobeat kidogo na mapiano, biashara imeenda. So tuangalie namna ya kuwa tuna appreciate watu wetu, alafu kama ni live music.
Jamani, si Barnaba yupo, Bushoke hayupo, TID Mnyama hayupo, Lady Jaydee hayupo, Fid Q hayupo, Jinako hayupo, Damian Soul hayupo, Grace Matata hayupo, Segito hayupo. Nani alikuwa na show Canada? Burna Boy. Guess nani alikuwa anafungua show yake? Mtanzania. Lakini huyu Mtanzania hapa hamjawahi kumpa show hata moja. Malkia kabisa. Atakayepatia jina lake, simtaji jina, atakayepatia jina lake kwenye comments namtumia $100. Yaani issues ziko hivyo kwamba we have our people who can actually do that. Unaona? Kwa nini asingepanda Joel Lwaga pale? Hey baba, pigwa live ya kufa mtu pale, afu wimbo una hit. Even though it's gospel, kwa nini gospel hatuchezagi club? Tunacheza Jesus Walk tumecheza, Shackles ya Mary Mary tumecheza. Vingepigwa vitu vya ukweli ambavyo havina utani. So we have our people. So msiseme wafanye nini wasanii wetu wafanye vizuri. Hapana, wafanye mazoezi ndio, lakini wapeni nafasi watu wanaweza. Jamani, kweli nimpandishe Ruby Majeshi. Ruby Majeshi. Yaani Ruby is not non-existent kwenye scene ya muziki ya Tanzania kabisa. Kweli. Ah, tunataniana nyie. Tunataniana. Tunataniana. So support wasanii wetu na tusikariri. Tusilete utimu tu. Yaani tujue kwamba kuna opportunities ambazo zingine za nje. Kuna hao wasanii wetu local hao ambao wanafanya vizuri local huko nje wanaweza wakakalishwa. Sio tu nje. Hapa yenyewe Bongo yenyewe. Mimi kuna show nafanyaga niko Masaki huko. Kuna wasanii wao wanaishi kwenye redio Masaki, wakienda watu wanawaangalia. Yeah, kwa sababu kuna maeneo kule nako kama sio bilingual kama sisi na watu hawakuelewi. Kwa hiyo tuelewe kuwa variety sio kitu kibaya, na opportunity ikija tujaribu kuwa tuna maximize ili zile opportunities ziendelee kuja. Sasa tusipofanya hivyo, sisi kama fans tusupport watu wetu kiukweli, lakini apart from that tuwe tunajua ku appreciate vitu vingine, hata kama I may not be your favorite artist, unaona, lakini support kama mtu anafanya kitu kizuri, kwa sababu ile support yako tu ndogo inaweza ikamvusha ikampeleka level nyingine, alafu baadaye ikaleta sifa kwenye nchi, unaona. Mimi mshabiki wa Yanga, kwa Samatta mimi I'd never cared about Samatta, mimi Yanga. Lakini Samatta ameenda nje amefanya vitu vikubwa. I'm proud of Samatta. Sijui kama unanielewa. Na hakika kuna watu ambao wanamuonaga Msuva anafanya vizuri Misri na nini, alivyokuwa na Misri, ambao ni mashabiki wa Simba wanafurahia kwa sababu ni wa Tanzania na yule ni kijana wa nyumbani, Simoni mwenyewe. So it's like I may not be your favorite artist, lakini kama unajua anafanya vizuri, don't usibane mwanangu. Kuna wasanii Bongo wanafanya vizuri sana wengi, na tumekuwa tunaongea sio leo, kina Frankie Mason, kina Tofa Jackson, hao wote simtaji yule niliyesema wa kwanza, unaona, kina Michelle Hopkins. Yes, we have a lot of talents, man. Kina Sue Chantel, kina nani wote. It's like, but none of them are out there, hawapati opportunity. So we need to change our mindset na tuweze kusupport watu zaidi, na vile vile wasanii wafanye tu mazoezi, lakini kama mnaona hao wameshindwa, wapeni wengine wanaoweza, sababu kina Ben Pol wanaweza, kama nilivyosema, kina Barnaba, kina Bushoke, kina wanaweza, kina Madais wanaweza, Ramadi, Jide wanaweza. Kwa wafanye, wapewe wanaoweza basi, kama nyie hamwezi mkae pembeni tu, yani si kwa zamu. So that's what one thing I also wanted to point out kuhusiana na hii outbreak na outrage na watu wanavyoongea sana kuhusu oh, nani tufanye nini, wafanye nini. Of course kuna vitu vya kufanya vya kuimprove show yako. I already spoke on social media, sikutaka kuviongelea sana, lakini yes, that one is also something to think about.